Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club leo imemsajili na kumtangaza rasmi kiungo mkabaji atakayeitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo huyu maarufu kwa jina la Babacar Sarr aliyekuwa akitumikia klabu ya USM Monastir. Mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, ni mchezaji anayejituma uwanjani, ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana uwanjani. Tunaona hata katika timu aliyoitoka USM Monastir ni timu ambayo alikuwa akichezea vizuri na akitoa mchango mkubwa sana katika upande wa klabu hiyo, lakini hatimaye kocha Abdallah Benchika, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, ni baada ya kutizama na kuangalia mapungufu yaliyopo katika upande wa klabu ya Simba Sports Club, akaamua kuvunja rekodi ya kuambia uongozi wa Simba Sports Club kwamba kuna shida, lakini mimi ninamhitaji mchezaji huyu Babacar Sarr anaitumikia klabu ya USM Monastir. Hatimaye uongozi wa Simba Sports Club nao haukusita wala haukukataa, ukaamua kuingia mezani na kukubaliana, hatimaye ukaingia mkataba na mchezaji huyu, ambapo tunaona mchezaji huyu amepewa mkataba wa miaka 2 ili aweze kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na atacheza katika eneo la ukabaji, na ni kiungo kwelikweli anayejua kwelikweli kukaba, akikaba kwelikweli mpinzani hapiti. Ni mchezaji mwenye kiwango kizuri. Kocha Abdallah Benchika anatambua mchango wake na anamjua kitambo, anamjua tokea muda, na ndio maana hatimaye ameweza kuambia uongozi wa Simba anamhitaji mchezaji huyu kwa sababu anatambua mchango wake, ni jinsi gani anavyokuwa uwanjani, ni jinsi gani anajituma na ni jinsi gani anapambana. Ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya timu anapokuwa anacheza. Hatimaye Simba Sports Club wamempata mkabaji huyu ambaye atafanya kazi kubwa sana kwenye upande wa eneo la ukabaji katika upande wa klabu ya Simba Sports Club. Kuanzia hapo mwanzo klabu ya Simba waliokuwa wanacheza katika eneo la ukabaji ni wawili tu, bila kumsahau Kanouté, lakini pia na Mzamiru Yassin. Tunaona kwamba Kanouté ni mchezaji ambaye anacheza vizuri na ana mishuti ya moto. Kanouté ni mchezaji ambaye anafanya vizuri, lakini pia mishuti yake ni ya moto, anaweza akapiga shuti la mbali lakini bado akafunga. Kwa hiyo tunatambua kwamba ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya Simba, lakini ni mchezaji anayecheza kwenye eneo la ukabaji. Sasa ujio wa mchezaji huyu Babacar Sarr, kuna uwezekano Kanouté anaweza kaondoka akapewa thank you kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza sana faulo kipindi hicho cha nyuma, licha ya kwamba sasa hivi amebadilika. Siku hizi hacheze faulo, anacheza mpira wa heshima na adabu. Siku hizi ameacha kucheza faulo, anacheza mpira wa heshima, sio kama zamani. Sasa hivi anacheza mpira wa nidhamu. Tunaona hata katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya APR, mchezo wa Mapinduzi Cup ambao ulichezeka huko Zanzibar majira saa 2 na robo za usiku, tunaona yeye ndiye aliyechezewa faulo na hakutaka kulipiza kisasi ya kulipa kucheza faulo, bali alipotezea kabisa baada ya kuchezewa faulo. Lakini kipindi cha nyuma yeye ndiye aliyekuwa anaongoza kucheza faulo, lakini siku hizi amekuwa hachezi faulo, anacheza mpira wa nidhamu. Lakini kuna uwezekano akapewa thank you kwa sababu ya hizo faulo alizokuwa anacheza hapo nyuma. Kuna uwezekano akapewa thank you licha kwamba hakuna uhakika, lakini kuna uwezekano akapewa thank you kwa sababu ya ujio huu wa Babacar Sarr, kiungo mkabaji mwenye kiwango cha hali ya juu, kiungo mkabaji wa kimataifa. Lakini pia Mzamiru Yassin tunatambua kwamba naye anacheza katika eneo hilo la ukabaji, lakini pia ni mchezaji ambaye anajituma, ana mchango mkubwa sana katika upande wa klabu ya Simba, anafanya vizuri hata kwenye upande wa Taifa Stars akichezaga huwa anafanya kazi kubwa anayoifanya Mzamiru Yassin ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo kwa ujio huu wa Babacar Sarr kuna uwezekano kati ya Kanouté au Mzamiru Yassin mmojawapo akapewa thank you, licha ya kwamba hakuna uhakika, lakini kuna uwezekano mmojawapo akapewa thank you. Ngoja tuone itakuwaje mwisho wa siku, maana mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Babacar Sarr ni mchezaji ambaye wa kimataifa. Tunaona kazi kubwa aliyokuwa akiifanya katika timu hiyo ya USM Monastir ni kazi aliyokuwa anaifanya kubwa ya kutoa mchango mkubwa sana katika upande wa klabu hiyo, na kama ataendelea kuwa hivyo hivyo kwenye upande wa klabu ya Simba, basi Simba itafika mbali, Simba itazidi kufika mbali na itafanya vizuri, kwa sababu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Anapokuwa uwanjani anatoa mchango mkubwa kwenye upande wa timu yake. Kwa hiyo ngoja tuone ni kipi ataenda kukifanya. Mpaka sasa hivi Simba Sports Club, licha kwamba Simba ni timu kubwa, lakini sasa hivi ina upungufu wa wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Tunaona wachezaji wake Simba inahitaji kufanya usajili wa kutosha kwelikweli, maana mpaka sasa hivi wachezaji waliopo katika upande wa klabu ya Simba wapo wengine viwango vyao ni vya kawaida. Kwa hiyo usajili huu waliofanya wa Babacar Sarr utatoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya Simba, maana kuna wachezaji wengine wa Simba mpaka sasa hivi viwango vyao ni vya kawaida, na kuna baadhi ya wachezaji kuna uwezekano kwenye dirisha dogo hili wakapewa thank you, lakini una uwezekano, na hii ni kwa ajili ya ujio huu wa mchezaji wa kimataifa Babacar Sarr. Ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana kwenye upande wa timu anapokuwa anacheza, anatoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa timu anayokuwa anaichezea. Ngoja tuone ni kipi atakifanya Babacar Sarr kwenye upande wa klabu ya Simba. Na yote haya ujio wa huyu mchezaji, kazi yote ni kubwa aliyoifanya huyu kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdallah Benchika. Yeye ndiyo amefanya hiki, yeye ndiye amesababisha mchezaji huyu kuweza kusajiliwa katika upande wa klabu ya Simba, na amesajiliwa na amepewa mkataba wa miaka 2 katika upande wa klabu ya Simba Sports Club. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Wewe unaonaje ujio wa Babacar Sarr katika upande wa klabu ya Simba Sports Club? Unadhani Simba itafika kule inapohitaji kweli kufika, au Simba ndo inaenda kupotea kwa ujio huu wa Babacar Sarr? Wewe unafikiria nini, au wewe unadhani ni kipi kitatokea? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia komenti yako. Ukiituma komenti yako ina umuhimu sana kwetu na sisi tutaijibu komenti yako. Tuma komenti yako kuhusiana na Babacar Sarr, kipi unakiona kwenye upande wa klabu ya Simba, nasi tutaipitia. Lakini nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili siku zote wewe uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Rangu jina naitwa Official Samu na hii ni Sam Media Online TV.